Watendaji na viongozi wa wilaya ya Lushoto wametakiwa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika kubadilisha hali halisi ya upatikanaji wa huduma bora za kijamii ili kuleta maendeleo nchini. Akizungumza na viongozi na watendaji hao, Katibu Tawala msaidizi wa mkoa wa Tanga Sebastian Masanja amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha na kuzindua ripoti mbalimbali za sensa ambapo zimeweza kubainisha hali halisi katika sekta mbalimbali.
Ndugu washiriki wa mafunzo, kama mnavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha na kuzindua ripoti mbalimbali za sensa. Ripoti hizi zimebainisha hali ilivyo katika sekta mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na nyingine hadi ngazi za kata. Matumizi ya matokeo haya ya sensa yatatusaidia kufahamu tuko wangapi katika maeneo yetu kwa jinsi, umri, fursa za kiuchumi zilizopo pamoja na taarifa nyingine za kidemografia, kiuchumi na mazingira. Matokeo ya sensa yanabainisha hali halisi ya upatikanaji na ubora wa huduma za kijamii kama vile huduma za maji, miundombinu ya barabara, huduma za afya, elimu, nishati, masoko, mabenki na mawasiliano. Hivyo matokeo ya sensa ya watu na makazi ni nyenzo muhimu ya kisera katika kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Hatuna budi kuyaelewa na kuyafahamu matumizi yake, kwani ni jambo la msingi ambalo litachochea kasi ya kutatua kero za wananchi katika mkoa wetu na hususa katika wilaya ya Lushoto. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kusisitiza kwenu viongozi na watendaji wote kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine za kisekta zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziwe ndio msingi wa kufanya maamuzi ya maendeleo katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Lushoto. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi yawe ndiyo dira yetu inayotuongoza katika kuandaa na kuisha sera, kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo ya mkoa na wilaya zetu za Lushoto pamoja na wilaya zingine, kutathmini utekelezaji wake. Idadi ya watu na matokeo mengine ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ya mkoa na wilaya yetu wengi tunaifahamu, kwani yametangazwa na kusambazwa kwa njia mbalimbali ikiwemo machapisho na usambazaji kwa njia ya kidijitali. Hivyo mipango yetu haina budi kuzingatia matokeo ya viashiria mbalimbali vya matokeo ya sensa, na zaidi mipango yetu izingatie mwenendo wa kasi ya ongezeko la idadi ya watu katika mkoa wetu na hususan ni wilaya ya Lushoto. Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua, lakini lazima kuwa na msingi bora wa kutuongoza katika kuamua kuchukua kipi na kuacha kipi, na ni takwimu tu ndio zitakazoweza kutusaidia kufanya hivyo kwa weledi na kupata matokeo tarajiwa. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda niwakumbushe pia kuwa wananchi wana matumaini kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yatawezesha kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao ya kila siku. Matumaini hayo yamejengwa na wito wa viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote wa utekelezaji wa sensa hadi kuzinduliwa kwa matokeo yale ya mwanzo ya sensa ya mwezi Oktoba 2022 amekuwa akisisitiza umuhimu wa matumizi ya matokeo ya sensa. Katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais alisisitiza kuwa matokeo ya sensa yanakwenda kuleta mabadiliko katika mwenendo wetu wa kufanya maamuzi, uandaaji wa sera, mipango, ufuatiliaji na ufanyaji wa tathmini wa utekelezaji wa sera na mipango yetu ya maendeleo. Hivyo tunayo dhima kubwa ya kukidhi matarajio hayo ya wananchi wetu na pia kuhakikisha tunakwenda bega kwa bega na dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu kwa kuhakikisha tunatekeleza kikamilifu mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Aidha, kwa upande wake meneja idara ya mifumo ya kukusanya na kusambaza taarifa za kijiografia Benedict Mugambi amesema madhumuni ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kukusanya taarifa za kiuchumi, kijamii na mazingira ya watu wote nchini ili kusaidia katika kupanga na kufuatilia tathmini za utekelezaji wa sera ya mipango na programu za maendeleo nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na watendaji, napenda kuwakumbusha kuwa madhumuni ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kukusanya taarifa za kidemografia, kiuchumi, kijamii na mazingira ya watu wote waliopo nchini kwa mtawanyiko wake ili kusaidia katika kupanga, kufuatilia, kutathmini utekelezaji wa sera, mipango na programu za maendeleo nchini. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa rasilimali ya msingi ya nchi yoyote duniani ni watu wake, na kwamba njia bora ya kuifahamu hii rasilimali ni kwa njia ya kufanya sensa ya watu na makazi. Aidha, naomba kuwafahamisha kuwa tofauti na tafiti au sensa zingine kama za kilimo, viwanda, ambapo matokeo yake hutolewa kwa mkupuo mmoja, sensa ya watu na makazi matokeo yake yanatolewa awamu kwa awamu. Hadi sasa tumefanikiwa kutoa ripoti kuu nne ambazo zote zimeshazinduliwa. Ripoti hizo ni za matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo yalizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 31 Oktoba 2022. Ripoti nyingine tatu ambazo ni mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi, mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala, mgawanyo wa idadi ya watu kwa majimbo ya uchaguzi zilizinduliwa mwezi Aprili mwaka 2023 huko Zanzibar na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Uchambuzi wa taarifa zaidi unaendelea kwa ajili ya matayarisho ya ripoti nyingine kama vile ripoti ya hali ya ulemavu nchini na sensa ya majengo ambazo zinatarajiwa kukamilika na kutolewa hivi karibuni.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.